Alexander TV for professional update.
Au sio?
Nyelebe miele twitana vivyo ibe yalonge abe twitana vivyo watakiwa oilonde ubimwene msinda toshiye na inobe botonga bojo bule inane bwa inobe tabule bobe. Unatakiwa uwe fighter tena bisronge uwe striker na maisha yako.
Au sio?
Nimekupa nini Papa God? Nimekupa nini Papa God? You are blessing me my Lord, my God.
Au sio? Mbuzi la mambuzi. Yeah.
Unaona bro, sasa unakuja kutuletea baba niongoze, nimalize mwendo salama. Eh baba, eh baba, eh. Yaani mle, yaani sasa ile ndo kazirisha kwamba mimi ni mwanakwaya.
Bonge la kwaya.
Sasa hivi ameanza kunitumia audio, oh wewe subiria audio, mimi na Sada Karoli nitakunyosha. Sada Karoli nimemzidi followers Instagram. Ndio msanii kama anasema tu nimeenda kufanya naye kazi. Kwa kuna vitu vingine tu tunatumia akili.
Au sio? Kwa sasa hivi yule pale sio mpinzani wako.
Ah, yule kachacha yule mdogo wangu.
Au hujaona mpinzani sasa hivi nyumbani?
Lakini yule tuache kumzungumzia yule kachacha sana.
Kwa nini unasema katatu?
Bora hata tumzungumzie Obio. Mzee wa baba tuongoze. Unajua mimi nampendaga sana Obio kwa sababu ni mtu ambaye anapambana hakati tamaa. Sisi ngoma zake unasikia hizi kabisa, hii ina hii dunia dunia nini dunia. Kuna nyingine anakuja kuleta singomaza singomaza. Unaona hivi vinavodunda. Singomaza singomaza dunia dunia ni mbaya. Alafu tena dunia ilikuwa sio ya kwake. Singomaza tena sio ya kwake. Kwa hiyo tunaongea kazi ambazo sio za kwake.
Aweze akaflow na flow. Ni kazi kubwa sana. Labda nimtichi kwanza.
Labda umtichi. Umuingize darasani.
Labda nimwingize darasani nimfundishe. Ndo anisogelee tuelewane kidogo. Sio ule ugagai wake aje andike tufanye, hapana.
Kwa hiyo kwenye walimu hamna shida, lakini kwenye melody I go make you my wallpaper. Ni wewe pekee ndo umeniteka. Ukinita nitaitika. Si ndio kwenye njia zake hizo wanazopitiaga.
Mbuzi la kibembe. Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi ni Makano, pande shabu pande chumo, ukisuka mfupa una. Na hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nipo na mbuzi la mambuzi, Nyagoman Beberu, Tutula Lembe, Makazi. Siku hizi anakwenda anajiita your favorite boy, au sio?
Yeah.
Nyagoman Beberu. Leo ni full mastori na Nyagoman kwenye screen za Alexander TV Online. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kwaje kaka?
Fresh.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Mbuzi la kibembe, Tutula Lembe, au sio?
Yeah, toto la lembe.
Your favorite boy.
Your favorite boy, Bembe boy.
Au sio?
Mboji Maziba.
Masiba, Makazi.
Yeah. Ah, Maseba ndo tunatakiwa tu tunaitumia sana.
Ndio tunaitumia sana.
Maseba si ndo makazi tena kaka. Kwa kilugha lakini.
Au sio? Mwenye mji wake lakini.
Eh.
Au sio?
Yeah.
Ya, leo naona mbuzi la mambuzi uko na vibe, labda ipi sio mafanikio?
Ah, nataka niingie Makere, unajua ndo nyumbani kule.
Ndio nyumbani.
Yeah, nataka nikale raha mdogo wangu. Si unajua.
Baada ya Blink kuingia unabidi ukaspendi kidogo.
Eh, si unajua tena. Lazima.
Umeachia kazi, pesa imesoma.
Ya, tumeachia kazi, kikubwa tu watu wanatakiwa waelewe kazi inasema nini.
Ndiyo.
Boba bobe ibo ene bobe. Boene bo mene tajula la balotenda babembe. Mene tajula.
Taki ulala.
Tajulala.
Au sio?
Nyelebe miele twitana vivyo ibe yalonge abe twitana vivyo watakiwa oilonde ubimwene msinda toshiye na inobe botonga bojo bule inane bwa inobe tabule bobe. Unatakiwa uwe fighter tena bisronge uwe striker na maisha yako.
Au sio?
Nimekupa nini Papa God? Nimekupa nini Papa God? You are blessing me my Lord, my God.
Au sio? Mbuzi la mambuzi.
Oa.
Umepiga vesi, au sio?
Kwenye unatakiwa watu wawe wanaangalia nini tunafanya. Mimi sizoeleki, nilikwambia. Sikia sasa nachokiimba hapa.
Au sio?
Hey.
Umebadilika.
Mziki wa hapa unakuwaga huko mikono salama kwa sababu Nyago nipo.
Yeah.
Nikiondoka mzee tunaacha.
Tunaacha.
Wanaacha mziki.
Ila walikuwepo ambao waliuanzisha.
Kina nani?
Kina P-Boy Striker.
Hawajaanza. Hawajaanzisha. Unajua kuna ile unaweza ukafanya ukaanza kitu lakini ukashindwa kuelewa wewe ni nani. Wakina Bibo walikuwa wanafanya kama kina Diamond.
Yeah.
Sisi wakina Nyago tukaja kama Wabembe. Mimi nilikuja kama Mbembe.
Unawakilisha Bembe to the world.
Kwa hiyo si ndo tulianza sasa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote walipita njia ya Nyago.
Au sio?
Sikiza mwa wa Moa. Pale ndo tulipoanza sasa kutafuta mziki wa Kibembe.
Au sio?
Yeah.
Yeah, kwanza hongereni sana.
Asante mzee wangu.
Au sio?
Kabisa.
Yeah, nikiangalia verse zako hizi hapa na nikilinganisha na kazi ya Anatuona, ni kama vile ideas zimegongana hivi. Labda hii iko vipi?
Ah, si maskini sie, akili zetu sie, ni tofauti na nyie mlojipa.
Akili zetu ni tofauti na nyie. Yeah. But
Sasa hii ni boba bobe ivo ene bobe. Yaani umaskini wako Yaani uoga wako ndo umaskini wako.
Ndio umaskini wako, yeah.
Sasa si maskini sie na uoga vinaendana wapi? Na ukisikia Braiji balanga msenge ibabwe ibabwe unapata batende waboloka waboloka me abecha pongo pongo towele misa misa tupate bomona.
Ina tofauti. Yeah. Bisa au Au sio?
Misa ni huruma kwa Kibembe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukija kuchukua maskini sie, Braiji inakuwaga ni masikini sie, akili zetu sie ni tofauti na nyie.
Au ni tofauti na nyie.
Unaona hivyo vitu?
Yeah.
Ana tuna ana tuna.
Tuna. Yeah.
Sasa hii ni haleluya oga oga, yani ile haleluya maana yake kwamba tunakuwa tunamwambia baba kwamba haleluya.
Mm. Au sio?
Ile oga oga ni kama anamwambia ndugu yangu fulani fulani utapata tu siku moja.
Fulani.
Kwa hiyo naamini kwamba anatuona na haleluya ni vitu viwili tofauti sana tu.
Au sio? Ni vitu tofauti. Kuna utofauti mkubwa.
Kwa sababu verse ya pili inaongea kama amulisha anyonyi ubulebenia ujwe nobe watakiwa olonde londa upate vyobe.
Au sio? Yeah.
Yani kama analisha ndege, wewe ni nani ashinde kukulisha?
Yeah. Kwa unabidi upambane.
Unatakiwa utafute vya kwako ya.
Yeah, upambane kijana.
Kwa viko vitu viwili tofauti. Sema ni ngoma ambazo zote zinatushawishi tutafute, lakini ile maskini sie ninakuwaga ni kama unawaambia wale watu ambao wamejipata. Kwa kuna watu yeye ameshajiona amejipata, wanataka sasa kudharau maskini.
Wamejipata.
Ndio akamwambia si maskini, akili zetu ni tofauti na nyie.
Ila hii hapa ni kama mpambanaji, fighter.
Sasa hii unamwambia sasa watu ambao wanapambana waendelee kupambana. Kama unataka nataka kukata tamaa, pambana tu mzee wangu.
Endelea kupambana, au sio?
Mungu atakuona siku moja.
Mbuzi la mabuzi.
Toto la lembe.
Alafu mle na kwa jinsi ulivyoiva ni kama vile umejidai fulani kama mtu ambaye tayari umeshajipata. Iko vipi?
Mimi nishajipata hapa kwetu kwa sababu nimeimba Kibembe na ndugu zangu Wabembe wote wanajua Nyago kashajipata. Na ndio maana nimekwambia nimekupa nini Papa God?
Kashajipata.
Nimekupa nini Papa God?
Ni papa good.
You are bless me.
Au sio?
Yaani mimi ashani bless.
Acha kublaze.
Kwa hiyo inatakiwa na wengine bless. Ndio maana nilikuja na ile tena balanga nsenge ibabwe ibabo unapata batende waboloka.
Yeah. Tende.
Kwa sababu hata mimi kuna watu wananiambia nimeroga.
Yeah, au sio?
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana kwamba inatakiwa kwamba ndio maana nikwambia nilimpa nini Papa God, kwa nini ameni bless mimi?
Kuna watu wanakuambia ulienda kuulizia.
Na wanadamu ndo hao hao, ukipata wanasema umeroga. Yeah.
Umeroga ya. Au sio? Mbuzi la mambuzi.
Na Baba Mwenyezi tusikilie huruma, ndio ile abacha pongo tuwele misa misa, yani abacha pongo Baba tuonee huruma, ndio ile misa misa ni huruma.
Misa. Yeah. Misa. Yeah.
Yeah.
Au sio?
Tupate pesa na sisi.
Mbuzi la mabuzi.
Yeah. Toto la lembe.
Yeah. Mpaka sasa hivi kazi yako imekwambia nini kwa ufuatiliaji wake wa muda mfupi mpaka sasa hivi?
Ile ni audio, na audio kwa sasa hivi hapa kwetu hakuna audio ambazo zinafanya vizuri kama hii ya kwangu. Sababu audio sasa hivi inakuwa ni ngumu sana. Unajua muziki wetu kwa sasa hivi watu wanataka kuona mtu amefanya nini. Yaani wanataka watu wao ambao wako serious, kwa sababu wale mashabiki ambao wanawapa wale watu ambao wako serious kwenye kazi kiburi hawapo tena.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ni watu ambao wako serious na kufuatilia vitu vyetu.
Hawapo.
Ndio maana angalia kwamba Nyago amefanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa umefanya kitu cha ujinga watu wanakuacha. Ukiwa umefanya serious ndio watu wanafuatilia. Ndio maana audio yangu iko vizuri vile.
Yeah.
Lakini mwingine atie audio ataona. Kwa hiyo kikubwa
Obi aliachia audio juzi hapa, ilikuwa jana na
pambana, ilikuwa ikaeka masaa 15 kule mtu hajapata hata 1K. Ikaeka. Unajua mimi nitoka kuongea mtu anaimba kwaya.
Alipata
Baba niongoze. Sasa mtu umeimba mapenzi unakuja baba niongoze. Bro, tu tuangalia muziki mwingine. Unajua ule ni familia, lakini kuna sehemu kuna engo anapita ambazo sio engo. Yaani sio lazima tu washawishi watu ambao tu wana nini ile wanamwamini Mungu. Kila mtu anamwamini Mungu, lakini burudisha watu.
Wanamwamini Mungu.
Sisi ni wasanii tunatakiwa tuburudishe watu.
Unawapa vibe.
Yaani unaona hii haleluya. Vyovyote utaenda nayo. Vyovyote utaenda nayo. Balanga msenge ibabwe. Ukitaka kuvaibuka unavaibuka nayo. Ina maana ngoma kwamba ni wewe.
Nataka ukae kwenye huruma huruma ni wewe sasa.
Unaona bro, sasa unakuja kutuletea baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Yeah.
Eh baba, eh baba, eh. Yaani mle, yaani sasa ile ndo kazirisha kwamba mimi ni mwanakwaya.
Bonge la kwaya.
Sasa hivi ameanza kunitumia audio, oh wewe subiria audio, mimi na Saida Karoli nitakunyosha. Yeye na Saida Karoli atakuwa ameimba nini? Na Saida Karoli ni nani? Saida Karoli nimemzidi followers Instagram. Ndio msanii kwamba anasema tu nimeenda kufanya naye kazi. Kwa kuna vitu vingine tu tunatumia akili.
Watu tunaangalia.
Una muziki unajua hata kina P-Boy wa kina Polite walitoka hapa kufanya collab na kina Kayumba, zilienda wapi mzee wangu? Alifanikiwa ni alikuwaga Polite na yeye ilienda kwa sisi Wabembe. Wengine wote ambao shafanya collab nje hakuna ambaye ishaendaga.
Ishai kuenda.
Hamna. Sasa wewe ndio unaenda tena kufanya na Saida Karoli. Saida Karoli.
Bora hata ingefanya na Mondi.
Kwa Mondi hapana mdogo wangu. Mwenye na mimi tu ndo na ndoto ya kufanya na Diamond. Wengine wote hakuna ambaye ana ndoto yake.
Ndoto ya mbuzi la mambuzi kufanya kazi na Diamond.
Ni kufanya collab na Diamond. Na sikio dunia itazama.
Yeye akushirikisha au wewe ndio utamshirikisha?
Wabembe sikio. Mimi ndo kaka yule ni kaka mkubwa. Mimi natakiwa nimtafute. Kwa hiyo kama tunapambana pambana kote huku ni kutafuta collab na Diamond.
Upambani.
Mimi sitaki kufanya kazi na mtu ambaye kwamba hata mimi mwenyewe namzidi fan page. Hawa kina Beka, kina nani, mimi hata nina kauli nikiongea watu 10 wananisikia. Sasa Beka anaongea kwa nani anamsikia? Lakini wewe sasa huyo Beka ndio unaenda kupambana kufanya naye kazi.
Yeah.
Alafu unanipostia kabisa, "Oh, msanii wenu mkubwa hawezi kufika huku." Mzee, mimi na ramani nyingi, mimi kuna show nyingi za Kigoma, wasanii wengi wakija pale Kigoma wananitaga, wananipigia simu. Utakuja kufanya show kuna na kutukunganisha na watu wangu ambao Kigoma, lakini naambia mimi sifanyagi vitu kwa maelekezo.
Yeah.
Nataka nifanye kitu ambacho watu wanaelewa Nyago anaenda kufanya nini.
Aenda kufanya nini?
Ya, naenda kuwakilisha taifa.
Yeah. Bembe to the world.
Sio tu naenda tu kwa sababu wabembe wote wananiangalia mimi.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa sasa mimi natakaga tu niwe nafanya vitu ambavyo vinatumia akili, sio nikurupuke. Kwa sasa kama mimi hamna wimbo.
Kwa kazi ya Obio umeonaje kwanza?
Mimi nina kazi, ngoja nikuelekeze. Mimi nina kazi. Mimi nina kazi nyingi sana. Mimi nishawahi kwenda mpaka kwa Champagne. Nikamwambia hapa hakuna msanii. Huyu namzidi kila kitu.
Champagne.
Hamna kitu.
Champagne.
Champagne. Na hojo nikitaka nitakuplay hapo unaisikia, lakini nikaona hamna kitu mpaka sasa hivi sijawahi kupost.
Lakini kazi ipo.
Mimi kazi ipo. Mimi nishawahi kupewa opportunity za kufanya kazi na wasanii wengi.
Yeah.
Mimi mzee wangu ni Shigida.
Yeah.
Ana connection nyingi.
Hiyo inaeleweka, hiyo inaeleweka.
Ana connection nyingi. Ashaka niambia, lakini namwambiaga mzee sawa tutafanya kazi na mtu. Itaenda wapi?
Wapi tunaenda?
Atatufikisha sehemu gani? Wakati sehemu ambako sisi wabembe eti watusikilize tu tupate brand, kwa sababu Obi ananiambia tu kwamba ndo kupata brand. Sasa nikamwambia kwani hiyo brand hauna? Kwani hiyo brand ukitafuta mwenyewe hapo utaipata? Kwa hiyo ina maana ana brand, unajua nini?
Ana brandi kubwa sasa hivi.
Hata hii tunayomzungumzia ni brand. Unajua mtu ukiwa hata kuna unakuja wewe unasema Obi hivi ni nani brand? Tuheshimu hichi kidogo ambacho anacho. Unaona? Sasa kama ushakuwa na kidogo unataka tena ule mtu anakuja tu kuongeza tu ukubwa wako hapo kwenye hicho kidogo. Tena kuna muda anakushusha.
Yeah.
Sasa kuna vitu vingine tu tunaangalia. Mimi naangalia kwamba nitafanya na fulani atanifikisha wapi?
Yeah.
Mimi hapa labda kufanya collab. Mtu aje aniwekezee hela. Labda mtafute Mario, kama Diamond, wakina D-Voice, Harmonize.
Kina Harmonize.
Yaani wala watu ambao kama mimi hata nikiposti picha watu wanashtuka kwanza. Hata Chino yuko vizuri. Kuna watu watashtuka. Sio kuja kufanya na mtu bro, watu wengine kwenye vichwa hawamkumbuki tena. Kama Aslay nafanya naye nini? Sawa alifanyaga vizuri, Aslay nafanya naye nini? Tunaimba nini?
Hakufikishi popote.
Hata sehemu moja bro.
Au sio?
Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia kwa sababu imagine ile maskini sasa nampa collaboration Mario. Namweka remix Mario au mle ndani. Alafu na yeye aisupport ile kazi.
Kazi inaenda mbali sana.
Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia.
Inakuwa kazi kubwa.
Mimi kuna kazi zangu nyingi naziwekaga tu kapuni, najua kuna siku nitaistua tu.
Kwa siku test.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tu tunaviangalia, tu tunafikiria tunafanya nini. Muziki haiombi tu kwamba kujua, muziki inaomba akili.
Yeah.
Na uangalie biashara vyako vinaruhusu kufanya nini.
Okay.
Muziki ni biashara. Ndio maana kuna siku niwaambia kwamba tusiwe tu wasanii wa vioo vya jamii, si ni vioo vya jamii. Kwa kioo ambacho kinafanya biashara, yani kioo ambacho kwamba mtu akijiangalia yeye mwenyewe akijiangalia anasema hichi ni kioo kweli kinanionyesha vizuri.
Hiyo watu wanakuangalia lakini au sio?
Sio aangalie tu kwenye kioo ambacho hakimuoneshi vizuri.
Au sio?
Kioo kinaonyesha sura imepengama.
Hiyo inakuwa jao.
Kwa vitu vingine kwamba tuwe tunavirekebisha. Mimi naamini kwamba muziki wetu una nafasi kubwa sana. Kuna sehemu zingine hawapata hata media hivi. Kigoma pale kuna wasanii ambao wanahangaika. Hawavai kama mimi. Kuna siku nilipost nilienda na was 3 Kigoma.
Hawafai kama mbuzi.
Watu wanastuka, wasanii wakubwa kule wanastuka. Wewe mwanangu shilingi ngapi? Sasa sisi tuna nafasi kubwa, kama tuna nafasi kubwa tuna mpaka media hizi hapa.
Hawana.
Kwa nini tusiwe tunapambana sisi wenyewe kwa kupambana? Na siku tukipata opportunity ya kufanya na msanii mkubwa.
Yeah.
Mimi nikwambia wewe, tulipataga fursa founder hapa watu wakaichezea chezea. Imagine sasa hivi angerudi leo angetupatia fursa wetu wengine, tungekuwa tusha kwamba lakini wengi sana, lakini hatuna ile akili.
Angewapush wengi sana. Yeah, wengi angewapushiwa, yeah.
Hatuna ile akili. Yaani tunaona kwamba akimpush Nyago ameyeyusha. Sasa hivi mpaka aliyekuwa anamsimamia tuko naye kwenye vumbi.
Nimerushwa.
Na anatafuta wateja pale wa kurekodi. Unaona?
Ana bado anatafuta.
Anatafuta wateja wa kurekodi. Aliyemshoot video founder naye anatafuta wateja wa kushoot video. Unaona vitu? Waliokuwa media ambao wanaenda naye kule bado tuko nao wanafanya interview na Nyago. Kwa hiyo tu tunatumia akili.
Yeah.
Imagine angekuwa Zundu amepata ile opportunity. Tungekuwa wapi sasa hivi?
Mbuzi nawe pia ungepenyea pale pale.
Ndo mngejua sasa mimi na maana gani na wasanii.
Au sio? Au sio?
Ndo mngejua.
Mbuzi la mabuzi.
Kwa kikubwa tusiwe tunarizika.
Yeah.
Mtu Mungu akikuletea kitu, piga hesabu hichi kitu kimekuja kwa sababu gani?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Lakini kikubwa mimi nawapenda sana kwa sababu bila wao sisi hatupo.
Yeah.
Hata hao ma producer wanatufanyia vitu vingi, ma director ambao walibaki hapa, kitu nawapenda.
Wanafanya kazi kubwa pia.
Lakini kikubwa tuangalie opportunity kwa wapi. Tukipata kaupenyo kidogo tumoke nayo. Yeah.
Chomoke nao.
Yeah.
Okay. Na tukizungumzia hapo kwa wasanii kupambania fursa, au sio? Mbuzi la mabuzi. Ya kuna issue fulani hivi tuliona ilikuwa ni juzi juzi hapa tuliona picha za Iluxman. Ya sasa hivi naye yupo kwenye moja kati ya watu ambao watakaoshiriki festival ya Nandy hapa Kigoma. Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Iluxman kuhusiana na issue hii hapa?
Ache kudanganya akili yake.
Kwa nini aache kudanganya akili yake?
Anajidanganya. Ilux ni msanii bado ambaye anatakiwa ajitafute.
Msanii mkubwa.
Kujitafuta sio kufanya show. Ndio zile kelele za Rayvanny anazowapigia kina Diamond ndio kwamba anafanya show nje sana. Ndio nini? Show ni nini?
Fanya kazi kubwa, show zitakuja tu. Kwa sasa kama Ilux sisi wa hapa sisi hatukujui.
Show zitakuja.
Kama mimi kwanza nimeshtuka na niuliza swali la Ilux. Lakini kwa sababu ni mwanangu niliwahi nani niliwahi kusoma naye?
Haumfahamu Ilux?
Niliwahi kusoma naye.
Uliwahi kusoma naye.
Wote nilisoma nao wale. Wale ndio watu ambao wasema hana akili wakati mimi nishawekeza kwenye muziki.
Lakini kwenye game hamjui.
Kipindi mimi wao wananiambia sina akili shuleni, mimi nimeshawekeza kwenye muziki. Kwa hiyo sisi kipindi tuna asu inatakiwa na wenyewe waasu. Wasione muziki ni rahisi tu kwa sababu amekuta kina Nyago tunafanya. Hauwezi ukaenda tu kwa sababu ni show ya Nandy. Si ndio maana nimekuambia, ninafikiri nimeviongea hapa. Nimekuambia kuna show nyingi mimi watu wananiandikia.
Yeah, uliongea.
Au nini nakuonyesha kila kitu mzee wangu.
Yeah.
Tuto tunaonyeshana bwana unataka tunahitajika lakini hatuendi.
Unahitajika, njoo.
Na mimi pale nikienda pale kuna wanangu wengi sana kwenye show ya Nandy. Unafikiri mimi ningekosa kijiji pale? Lakini siendi.
Lazima unakusanya.
Kwa sababu kuna vitu vingine vya mimi nikienda pale wasanii wakubwa wa mzee wangu na vitu vingi na mikakati mingi. Kwa hiyo sio wewe unaenda tu wakuone tu udogo mwana ng'aa. Kile ulichokuwa nacho wanaondoka nacho. Tumia akili. Kwa hiyo Ilux usidanganye akili yako, acha kudanganya mashabiki. Fanya kwanza mziki mzuri. Ukishapata jina hata show za hapo utajaza. Sawa Ilux mani aje hapa nyumbani. Atampata nani hapa nyumbani?
Atapata Nyago Man.
Kwenye show. Labda nialike au nazindue, labda azindue kitu anazindua hivi nitakuja.
Si utamsupport msanii mwenzako. Ndio.
Lakini afanye tu show, atampata nani? Kwa kikubwa watu wetu tunatumia akili ndugu zangu. Show ni vitu vya kawaida sana, lakini kitu ambacho kinamheshimisha msanii ni kazi yake. Yaani mziki, ngoma yako hiyo inazungumzika sehemu bro.
Yeah.
Ndio kitu kikubwa. Wewe angalia kila msanii ambaye yuko hapa trending. Ni kazi ndo zinasemeka, sio show.
So sure, yeah.
Sio show tu kama mimi nifanya show vizuri hamna. Kwa hiyo kubwa tufanye yeah, kazi ndio inakupeleka mbali.
Kazi yako ndio inakupeleka mbali. Yeah.
Ya kabisa.
Yeah, na tukizungumzia pia kuhusiana na issue ya Obio Brand. Ya juzi kati tulifanikiwa kupiga mastori na P-Boy Striker. Akawa amesema kwamba uimbaji wa Kizoboi ni kwaya. Anatakiwa atoke kwenye mitondo ile aingie kwenye Bongo Flava. Hapa tunasema Bongo
Yeah, bado tunataka Nyaru Flavor lakini mziki wetu ni Afrobembe.
Nyaru Flavor au Afrobembe, ya, aje kwenye Afrobembe.
Ya ndio mziki.
Sasa kuhusiana na issue hii hapa na Obio akakwenda kutoa nyimbo. Pia Mbuzi umesema kwamba ile nyimbo pale ni kwaya tosha. Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Obio Brand kuhusiana na issue hii hapa?
Mzee wa baba tuongoze. Unajua mimi nampendaga sana Obio kwa sababu ni mtu ambaye anapambana hakati tamaa. Lakini kikubwa hata na kupambana kwake awe naangalia nini anatuletea. Unajua alipiga kelele sana, oh hii ndio itashusha maadui. Ile ni kuikosea maadui heshima, anakuwa anaishushia heshima. Ijapokuwa tuna ile ni kwaya lakini ile ni kwaya ambayo ni heshima yake kidogo. Kwa kikubwa asilinganishi na ile kwaya nyingine ambayo ametoa sasa hivi. Kwa kikubwa aupe mziki muda. Mziki unakuwa na muda. So ile maadui ingekuwa ni ya Nyago, ingekata miezi mitano sijaachia kazi hata moja.
Ungeiacha tu. Izidi kwenda kwenda mbele kwa mbele, izidi na songa.
Iende kwanza. Lakini toka iache maadui ilikuwa na mwezi mmoja akaachia kazi zaidi ya 5. Zote hazijaenda. Sijui anajaribu nini, anajaribu bahati. Kwa hiyo kikubwa tumwache kwa sababu anataka kushusha vitu vyake mwenyewe na hajielewi. Tumwache endelee kwenye kwaya. Tushaongea sana haelewi.
Aendelee.
Kwa kama blaza kama Piboy ameongea hivyo ni point ameongea kweli na yani sio yeye tu, watu wengi wanaona.
Mshauri sana aingie kwenye
Wanaona anachokifanya na anachokifanya ni kwaya.
Ni kwaya.
Unajua mbona maskini si hata hawajasema ni kwaya. Kwa sababu na wote tumeweka sauti nyingi nyingi kwa sababu labda sija akasema kwa sababu naweka sauti nyingi nyingi wala yeye anaimba ni kwaya. Kama hiyo baba niongoze, wewe hujawahi kusikia.
Hiyo.
Baba niongoze nimalize mwendo.
Kanisani, kanisani.
Tena mtu akienda kuzikwa, wanaenda kumzika mtu ndo anaimba hiyo ngoma kama sijakosea.
Salama.
Sasa watu wanaenda kumzika mtu kaona akapata chorus. Na amekaa na producer ambao anajisifia kwa sababu unajua Spedi nana anamtetea sana Obio sana. Sijui anamlipa shilingi ngapi kudadeki. Mpaka kuna mtu ananiambia tena naenda kufanya kwa Alex kwa bei ndogo. Sawa tunafanya kwa bei ndogo lakini Alex anajua. Na yeye Spedi akatetea ngoma eti kwamba hii ndio mlisho wa maadui. Hiyo mlisho wa maadui ndio ngoma ya mwisho katika ngoma zote za Obio toka aanze muziki. Kwa hiyo kikubwa hata waseme anaachia video hamna kazi pale. Watanishukuru.
Hamna kazi, yeah.
Watanishukuru hicho ninachokiongea. Hata waachie video gani? Hata wamchukue Diamond yao kwenye video. Baba niongoze sio ngoma.
Sio ngoma.
Kwa hiyo kikubwa apunguze kwaya, aongeze ubunifu. Unajua msanii ni ubunifu.
Yeah.
Ndio maana naambiaga nisifie sana mimi Nyago.
Wamsifie mbuzi.
Hichi kichwa kina madini.
Msio kubadilika badilika. Leo upo hivi, kesho upo hivi.
Hichi kichwa kina madini. Mimi na wasanii zaidi ya watu ambao nishafanya nao kazi wako zaidi ya 15. Hichi kichwa kilikuwa kinahusika kwenye kila kazi ambayo unaiona. Kilikuwa kinahusika. Sasa hichi kichwa mpaka muda huu bado kinafanya kazi.
Lazima utoe madini pale.
Kwa hiyo unatakiwa kisifie.
Kinabidi kipewe sifa zake. Makazi.
Mpaka sasa hivi sijawahi kuchoka, bado nafanya tu kazi.
Your favorite boy.
Na nikiingia tena kule wenye nawakania sana ni watu wa Marekani. Nikiingia kule kwa babaki, wanasemaga watu wanataka kuzima, ndio watajua nini nafanyaga.
Au sio?
Kule si nitakuwa na hela mzee wangu.
Utakuwa na noti kule.
Kule nitakuwa na noti. Sasa mimi nikiruhusiwa kuwa na noti na hichi kichwa, mtahangaika kwa babake. Watahangaika sana sana, nitawatesa sana.
Watahangaika, au sio?
Sana tu.
Okay. Ya, na tulifanikiwa kupiga mastori na P-Boy Striker, akawa amesema kwamba alijibu kuhusiana na kauli yako ambayo ulimwambia kwamba Njia anayopita Brother P wewe unaweza ukapita, lakini njia ambayo wewe Nyago unapita Brother P hawezi kupita.
Na akitaka alete collab tupite hiyo njia aone.
Pia Au sio? Akitaka alete collab.
Ya alete collab. Kwa sababu kuna kipindi niliwahi kumcheki brother nikataka nifanye naye kazi, akaleta mieyusho. Alete sasa yeye kazi.
Au sio? Labda unaona nini ambacho kisababisha alete miusho?
Unajua kila unajua mimi na ukifanya na mimi kazi lazima mimi nionekane kuliko wewe. Dada ndo mimi nilichoona alichohisi.
Hiyo ni lazima.
Udogo anaweza kuja kunichukua hata mashabiki zangu. Na ni kweli. Ndio yalikuwa malengo.
Na ndio ilikuwa lengo lako.
Yalikuwa malengo.
Yaani ufanye naye kazi afu mpokonye mashabiki.
Mimi kaka nikifanya kazi na wewe. Follow yuko wapi sasa hivi muda huu?
Kwa hiyo ile kazi ya pale ambayo uliofanya.
Alijichanganya kuleta Anklame.
Kwa hiyo mlivyofanya Anklamendo ilikuwa ni njia ya kumnyang'anya follow mashabiki zake.
Mashabiki zake walisarenda akasema kwa babake huyu mbwa ni mbwa huyu, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo kikubwa ukijichanganya kuniletea collab. Kama wewe ni mchanga leta collab. Kama ushakuwa na jina ukileta collab mzee wangu utaumia.
Utaumia.
Sababu huwezi kunizima, uje na nini, uje kwa nini, uje na nini.
Sasa hivi ulituambia una collaboration na Dick Real. Vipi naye babu?
Iko kwenye EP naye kajichanganya.
Ipo kwenye naye kajichanganya.
Subiria ataona. Lakini Diki yuko vizuri kwa sababu ka upepo kidogo anazima. Sasa vile upepo ulivyozima anaweza akapata tena jina akaanza kufanya kazi nyingine.
Aka kwa sababu ya kufanya na Nyago.
Ya kwa sababu kafanya na mimi. Unajua mimi ni msanii mkubwa. Na ngoma ya Diki ni kubwa. Lakini kwa yeye tumwache kwanza aachie video. Asije akasema tusiachie video kwa sababu nimeongea hivi.
Au sio?
Kwa sababu wasanii wetu wanakuwa na tabia moja. Kile unachokiongea kwenye interview unachukulia serious. Basi kaongea vile ni kweli.
Ni kweli, au sio?
Kwa sisi muda mwingine kwenye mbele ya kamera kuna ujinga mwingi ambao tunaufanya.
Yeah.
Wanakuwa wanatumia akili.
Yeah.
Yeah.
Tukimalizia hapo hapo, babu alisema kwamba njia ambayo Nyagomeni anapita yeye ana uwezo wa kuipita. Kama ni kuimba hii ya kufoka foka nini anaweza sana, au sio? Na akawa amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa Nyagomeni katika uimbaji wake bado sana. Kuna uwezekano ukawa hata msanii wake na akakufundisha jinsi ya kuwa anaandika melody. Labda hii ili sound vipi kwa Nyagomeni?
Kwenye melody hawezi kwa sababu kuna melody nyingi anauaga anarudilia. Na hii melody nishai kusikia huku tena akaileta huku. Sasa mimi sisi ngoma zake unasikia hizi kabisa hii ina hii dunia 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 dunia.
Kama zipi? Kama zipi?
Kuna nyingine anakuja kuleta singomaza singomaza. Unaona hivyo vinavodunda. Singomaza singomaza dunia dunia ni mbaya. Alafu tena dunia ilikuwa sio ya kwake. Singomaza tena sio ya kwake. Kwa hiyo tunaongea kazi ambazo sio za kwake.
Ni za.
Sasa mtu anachukua melody za watu wengine alafu anakuja kupinzana mimi ambaye natengeneza vitu vyangu. Kwa
Kwa vipi unamwambiaje kuhusiana na kauli yako kusema kwamba anaweza akawa mwalimu wako akakufundisha muziki?
hakuwa mwalimu, mtu yeyote anakuwa mwalimu. Mwalimu haina shida.
Walimu wana shida.
Mwalimu haina shida.
Ila shida iko wapi sasa?
Shida iko kwenye melody. Lakini kuwa mwalimu haina shida. Mwalimu kaka unaweza kawa, mwalimu haina shida. Mwalimu unaweza kanipanga hata kuvaa nini, wewe ni mwalimu. Mbona mimi navalishwa na watu wengi, watu wananiambia kaka leo ukae kama mbuzi nakaa.
Kama ambavyo Feko anavyokuvalisha. Kama mbuzi.
Leo kama mjusi nakaa. Kwa hiyo huyo hivyo ni mwalimu. Na unaweza kaja bana unajua kwenye uimbaji hakuna mwalimu.
Yeah.
Unaweza kaimba mwenzako akamwambia hapa fanya hichi. Mimi naelekezwa mpaka na wanafunzi wangu. Na wananielekeza na nafanya.
Wakina Bobo wala kina Zua wanakuelekeza.
Sasa hao ni wanafunzi wangu na wananielekeza. Kwa hiyo wenyewe ni walimu wangu. Kwa hiyo kwenye walimu hamna shida, lakini kwenye melody I go make you my wallpaper. Ni wewe pekee ndo umeniteka. Ukinita nitaitika. Si ndio kwenye njia zake hizo wanazopitiaga.
Mbuzi la kipepe.
Sasa hizo ndio njia zao hizo. Sasa nilete za kwangu.
Anakuambia hata kwenye njia zako anapita.
Hawezi njia ipi?
Hata hizi za komba mabwenini hizi anazipiga sana. Hajaamua hata.
Komba mabwe, niambie ngoma yake ipi ambayo ashapita. Hajaamua. Muziki hauna na hujaamua.
Anakwambia ni mzee wa rumba. Anakwambia ni mzee wa rumba.
Sasa yeye ni mzee wa rumba.
Hajaamua kujileta huko.
Au niachie rumba yangu. Asikie sasa rumba inavyoimbwa.
Kwa hiyo Nyagomeni una rumba sasa. Au una kazi ya rumba ambayo hujaachia?
Kwani unanijua ulivyofika hapo ulikusikia watu wanaimba ngoma zangu.
Nilisikia.
Hawa ndio huu mtandao wanajuaga ngoma zangu mpya. Kwa sababu nikiona ngoma mpya naipigaga hapa, hao ndo wanatoa, hao ndo majaji. So wanatamani zitoke na hazitoki.
Na zitoka.
Watabaki tu kutamani hazitoki.
Na muda ukifika zitatoka.
Mimi natafuta mtu akuje kupinzana na mimi ndo niachie kazi zangu. Mimi naona hizi kazi ambazo naziachia na nataka nionyeshe kwamba mimi najua kuliko wao. Basi sifanyi kazi kwa sababu mimi natafuta mshindani.
Kwa unatafuta ushindani sasa hivi.
Yaani unajua kipindi kuna kipindi walikuwa wanalalamika eti Nyago hawezi kufanya mwenyewe. Hawezi kufanya kazi zake mwenyewe.
Iliwahi kuzungumzika sana hivi.
Nikafanya nikawa ninafanya tena wakaanza kusema tena anapelekwa na Zoo. Sasa msanii wangu anipeleke mimi, nikawa nacheka. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi nataka ni awaje yule mpinzani. Zoo anakuwa anafanya mwenyewe, Bobu anafanya mwenyewe, mimi nafanya mwenyewe na wewe wenyewe waje.
Wenyewe aje.
Ndio waone. Waone.
Sasa hivi kuna track ambayo inakuja sasa hivi.
Ya nani?
Ya Bwana Bugatti.
Follow.
Au hujasikia coming soon zile TikTok inatamba sana kule.
Hakuna unajua ngoma za mdogo wangu zinakuwaga tamu sehemu fulani, sehemu zingine unakuja kuona utopolo tu. Kwa hiyo msije mkapaga tu na ile chorus na Bryce.
Kwa hiyo mpe muda, akiachia kazi yake tutaona.
Vipi kama kazi ikiwa kubwa, tutarajia nayo pia utaachia ambayo itakuja kupindua au
Mimi sinaga kazi za kupindua yule, mimi nafanyaga kazi za kumkosoa.
za kumkosoa?
Ulikosea hapa, marekebisho ni haya.
Marekebisho ni hapa. Au sio? Kwa sasa hivi yule pale sio mpinzani wako. Au hujaona mpinzani sasa hivi nyumbani?
Yule kachacha yule mdogo wangu. Lakini yule tuache kumzungumzia yule kachacha sana. Bora hata tumzungumzie Obio.
Kwa nini unasema Gajacha? Kwa nini tusimzungumzie?
Mbona ya follow? Wewe mwenyewe si unaona, wewe mwenyewe unaona kazi yake mzee wangu.
Ah, ndo kazi ambayo sasa hivi anakwenda kuiachia.
Alienda Burundi kupinzana mimi. Unaona video tena mdogo wangu. Hela zimeisha.
Hela zimeisha.
Sipinzane na Nyago. Sipinzane na Nyago kaka, utadumbukia pabaya. Sio wengine familia zetu zina hela. Kwa hiyo hata zikitushia tunapigia familia. Wewe unampigia nani sasa?
Napigia familia.
Anampigia nani? Kwa hiyo kikubwa afanye mziki, aache upinzani. Unajua mimi nakuwaga mpinzani wa mtu kwenye kamera. Lakini nikiwa kwenye kazi, nikiwa naandika kazi yangu, sifanyi upinzani na mtu. Yaani naandika kwa sababu mashabiki zangu wasikie. Siandiki kwa sababu nina upinzani na mtu fulani. Sasa wenyewe wanaendaga studio.
Yeah.
Hii ngoma Nyago ataisikia hii. Hii ngoma. Sasa wewe unapambana mimi nisikie kazi yako wakati mimi napambana mashabiki zangu wasikie kazi zangu. Ina maana nyinyi hamna akili.
Wasikie kazi zako. Yaani anafanya kazi ili Nyago aone.
Yaani mimi mpinzani wangu nakuaga ni hapa. Nakuchamba hapa, au ukija hapa unakuja kutetemeka tetemeka kunichamba. Mimi nikija hapa nakuchamba vizuri. Sasa ukija kwenye kazi unasikia tena mbona katoa kazi tofauti na vitu tulikuwa tunafikiria. Ndio nilivyo.
Ndio ulivyo ya.
Mimi nimekuimbia sasa hivi hapa.
Uliwaambia wakiachia kazi na achia kazi.
Chia kazi. Njia zenye wanapita wao sisi tunapitaga. Ila wao kwenye njia zetu kubabaki.
Unapita.
Mimi nimekwambia B-Boy, Yes amesema mzee wa rumba. Afanye ngoma kama kwa Mamabu.
Afanye.
Akiachana kwa Mamabu, afanye ngoma kama Sura Mwana. Unaona hizo kazi?
Aingie kwenye bilombe pale pia.
Afika kwenye Bilombe. Follow alijaribu. Tena akaanza kuchukua mpaka maneno kwenye ngoma ya kwangu. Simwali fyoto fyoto. Sifanya kwako.
Akaanza kuchukua chorus.
Tena anachukua tena chorus kwa vitu vyangu tena.
Yeah.
Kwa kikubwa huu mziki sisi hatujui sana, lakini ubunifu ni mwingi sana kuliko kujua.
Yeah.
Yaani kwenye kitu chako chote usiangalie sana kwenye kujua. Buni. Asilimia watu ambao wanajua hawana mafanikio.
Hawana mafanikio.
Hamna.
Yeah.
Kwa watu wanajua waga na kiburi ile mimi ninajua. Sasa wanajua kuna watu ambao tunajua zaidi yako, yani kujua kwetu ni kubuni, tunabuni plani za kazi.
Ndio.
Ndio kama Nyale Zanda mnabuni.
Yeah.
Mnabuni. Sasa hivi mlikuwa kimya, blaza akawa anafanya interview kule. Unaona hivyo mnatumia akili, lakini wengine wenyewe mngekuwa kimya na TV kaishi. Kwa hiyo kuna tunatumia hii.
Ninge kaisha, yeah.
Mtu anajua lakini hana ubunifu.
Yeah, hana ubunifu.
Yeah.
Yeah. Labda ni kipi ambacho tunaweza kumwambia Perfect Boy?
Blaza pia pambane tu.
Apambane.
Aache haya mambo ya kuzungumza zungumza na mimi.
Au sio?
Unajua akiwa anazungumza zungumza na mimi kuna mashabiki wengine atawakosa.
Yeah. Lolote la kumshauri Kizo Boy Obio.
Kwa sababu unajua mimi ukiwa na upinzani na mimi kuna watu wako wananielewa sana. Sasa kuniacha mimi hawatoweza.
Hawatoweza.
Labda wakuache wewe. Kwa hiyo brother pia acha hiyo upinzani na mimi.
Au sio? Acha upinzani upinzani.
Unajua si ni vijana.
Aziache zile.
Mwili bado una, alafu mwili wangu hujawahi kutumia pombe, hujawahi kutumia chochote. Kwa hiyo mimi bado nina nguvu na akili ya kuwaza vitu vingi kuliko yeye.
Kuliko yeye.
Kwa hiyo angeacha na Obio cha kumwambia aachie kazi na Saida Karoli tuone.
Na ikiwa nzuri?
Tuone. Mimi kazi mimi sio mnafiki. Mimi ukifanya kitu kizuri nakupa. Umeua.
Wala.
Maadui beat ilikuwa kali kuliko mziki.
Au sio?
Nikamwambia Spade umeua na nikampa EP nzima. EP yangu yote ile ya Kiru Festive alifanya Spade.
Alifanya speed, yeah.
Kwa sababu nimwambia umetisha. Na nikaenda tukafanya EP.
Yeah.
Na vitu. Kwa sababu mimi sio mnafiki. Yaani ukifanya kitu kizuri mimi ni wa kwako. Ukizingua nakwambia ndio maisha yangu alivyo. Mimi waga sio mnafiki. Hata wasanii wangu mimi ni kuficha nini mzee wangu?
Hauna mambo ya kuficha ficha. Hauna hizo.
Katika watu ambao ataenda mbinguni mimi Nyago nipo. Mimi sina unafiki, sina ile kumchonganisha mtu na huyu kwa sababu hata nikuchonganisha utanipa nini?
Yeah.
Mimi naishigi tu maisha yangu. Yaani mimi nikikosa natulia hapo nyumbani kwangu kwenye mpango wangu na kaka tunapiga zetu story, nikipata kaka Makere ndo kama hivi nimepata kibegi kiko mgongoni.
Suni unadondoka pale, au sio?
Nenda Makere, kwa hiyo mimi ndo maisha yangu yalivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikipata mimi na enjoy, nikikosa niko ndani. Wewe unasikia mimi naenda kumwomba mtu. Kwa hiyo ndo maisha yangu ndo yalivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunaishi kwa vile tunavyojitengeneza wenyewe maisha yetu. Kwa hiyo kama unatengeneza maisha yako kwa sababu wewe mnafiki ili upate watu wengine, mimi siko hivyo mzee wangu.
Au kwa hivyo.
Ukizingua na kuchana. Chana Spade amezingua, Spike kazingua. Kwenye link ya Obio wanaishia kama link ya mdogo wake. Wanaishia kabisa, kuna nguvu zote wanashare. Mimi mbona nimepost leo hajashare? Na tena nimemzidi msanii wao views. Sasa wanachokishare ni nini?
Au sio?
Producer kaa kando kwenye ugomvi wa wasanii. Na sisi sio hatuna ugomvi mimi na Obio. Mimi nikizidisha hata mpaka audio. Sasa hivi nimetoka kuongea naye. Ni mwanangu sana. Sema kazi natakiwa nimkosoe, mimi ni kaka yake kwenye kazi. Natakiwa nimkosoe, ukikosoa.
Mkosoa, yeah. Mnakosoana.
Sasa ninapomkosoa watu wanaona ah, Nyago anazingua. Ah, namwambia ukweli. Ndio kama nilivyoanza kumkosoa Follow, watu wakaanza kuleta upinzani. Namkosoa mdogo wangu hapa, pita hapa.
Yeah.
Sasa watu wakaanza kuleta upinzani, akakubali upinzani, ndio pale alipo. Ndio unaona amejichanganya yuko wapi sasa hivi?
Bado yupo Buja.
Aendelee kula buja tu. Nafikiri kuna nauli nakosa. Na mdogo wangu kama umekosa nauli tuambie. Tutaka mchango huko, tukutumie urudi.
Mbuzi unajitolea.
Alete bili tutarudisha.
Utarudisha. Au sio?
Moyo upo kusaidia watu, sema watu hawataki kutusaidia. Lakini kikubwa Obio atoe kazi, tusikie ikiwa nzuri, mimi nipo. Lakini akizingua tena nitaongea. Na sasa hivi nataka mwe mnakuja, mtu akinijibu mje nimjibu.
Tena tu.
Nimesema narudi kuwa nyagu leo kuongea. Yaani mtu akinijibu mimi nakuja kuongea. Sasa tatizo wananiongelea lakini hawapati views, watu hawaangalii. Tena wanasubiria waangalie interview yangu. Kwa hiyo watu mwe mnaangalia na interview zao.
Au sio?
Ili mwe mnafuatilia haya magomvi yetu haya. Ili tunaelewa watu mnaongelea nini.
Mnaposhauriana, mnapoambiana.
Tunashauriana kwenye kazi kwa sababu sasa hivi sio upinzani, tunashauriana tu. Kwa hiyo kubwa mimi nawapendaga sana muziki wetu hapa.
Napenda sana.
Napenda wasanii wetu wengi sana hapa. Lakini watu hawaelewagi tu.
Au sio?
Hawaelewi. Lakini wataelewaga siku moja. Mimi nasubiria niende Marekani ndo wataelewa.
Ndo ataelewa.
Yeah.
Ukishafika kule ndo ataelewa.
Wataona muziki wa kule umekuwa moto tena ndo ndio kumbe haya. Kwa hiyo yani hicho ndio kitu ambacho mimi natakiwa tu niende nikakifanya Marekani. Ndio deni langu kubwa kwa Wabembe. Yeah.
Ukifika Marekani lazima kule nako kuchangamke.
Tutachangamka na huko nimeacha kina Bobu na Zuu. Utawanyoosha huko.
Au sio?
Kabisa.
Okay. Na la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV kufuatilia muda huu, pia mashabiki wa Mbuzi la Mambuzi, your favorite boy.
Mashabiki zangu kwanza nataka niwaambie kwamba your favorite boy Bembe boy nipo hapa, na kingine kikubwa ni kwamba baba wetu ibo ene wetu bwene we mene tachula la balotenda babembe mene tachula angela ibe miele tuitana bibyo ibe yalonge abechu tuitana bi watakiwa oilonde ubimwene msinda toshie na inove utonga bokyo twabule inane bwa inove tabule bobe ubabaki. Ngoma iko out, na kingine kikubwa ni kwamba sasa hivi msanii wenu nataka niwaridhishe. Afu na mjue kwamba kuna show tarehe 31 Kirui Festival inakuja, na kingine kikubwa ni kwamba tutakuwa na wasanii wengi sana
Utazungumzia mwezi hapo.
mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Yeah, tunafunga nao mwaka. Tunafungua mwaka yani. Yeah, kwa kikubwa mashabiki zangu, mashabiki wa Alexander TV, mjiandae kwa wingi, na ambao kwa Marekani mnaweza kujiandaa kwa matiketi kuja kuenjoy. Na mimi show itakuwa ni kubwa sana. Mungu atupe uhai. Yeah.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza atupe uhai basi.
Yeah.
Kikubwa tu na ndugu zetu wasizingue Tanzania, lakini naamini watafanikisha kila kitu kitakuwa poa na tatisha.
Kila kitu kitakuwa poa. Yeah.
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabu pande chumo kisuka mfupa una. Na hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Mbuzi la Mambuzi, Toto la Lembe, your favorite boy, Mr.
Yeah.
Makazi, au sio?
Your favorite boy unamalizia na Bembe boy.
Bembe boy, Maseba.
Yeah. Yeah.
Yeah, leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikwenda kupiga naye mastori kede kede. Kama ndio mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera niko na International Boy, I mean director Picha, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.